Ikiwa tunaishi katika Riyadhus Salihin, mlango wa mwisho kabisa, nambari 372, tumo katika hadithi ya sita, ya tano. Tayib, hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi ya tano. Tutataja hadithi mbili tu kwa sababu ya jambo muhimu ambalo limeulizwa na ni wajibu kwa kila Muislamu jambo hili alijue, lakini kwa sababu ni darsa ya hadithi hatuwezi kuingia moja kwa moja katika kujibu maswala kabla kwanza hatukwenda katika darsa yetu ya kawaida. Hadithi tunayoanza leo ni hadithi ya tano, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud Allahu anhu qala, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, inni la a'lamu akhiru ahli an-nari khurujan minha, mimi nawajua watu wa motoni wa mwisho kabisa ambao motoni watatoka. Mtume Mwenyezi Mungu anasema mimi inni la a'lam, mimi nawajua akhira ahli an-nari khurujan, watu wa mwisho kabisa kutoka motoni. Hapa ina maana tutambue kwamba motoni kuna watu wataingizwa, Mwenyezi Mungu atukinge na moto, wataadhibiwa kwa kiasi ya makosa yao, lakini kwa sababu wao ni Waislamu hawatokaa milele. Kwa hiyo kutakuwa na msamaha wa Mwenyezi Mungu, watatoka. Ndio maana kuna Mtume akasema khurujan, watakaotoka motoni. Tumeelewana? Kumbukeni tumesema katika wiki iliyopita kwamba kuna uombezi wa Mtume Mwenyezi Mungu, kuna uombezi wa masahaba, kuna uombezi wa watu wema, lakini wala yashfauna illa liman irtada, hawataomba wala hawataombewa isipokuwa wale ambao kwamba wana sifa za kuomba, na wataombewa wale ambao kwamba wana sifa za kuombewa. Sio kila mtu atapata uombezi tu, hapana. Lazima mtu awe na sifa za kuweza kuombea, na kadhalika awe mwingine awe na sifa za kuweza kuombewa. Kwa hiyo mimi nawajua watu ambao kwamba watatoka motoni mwisho. Wa akhiru ahli aljannati dukhul aljanna, na vile vile Mtume anasema mimi nawajua watu ambao kwamba wataingia peponi mwisho, wale watakuja kudandia wale mwisho kabisa, kama vile pantoni inaondoka mtu karukia, watu wa mwisho wa peponi watakaoingia vile vile wana, Mtume anasema ninawajua. Rajulun, sasa anataja watu wenyewe. Rajulun, mtu mmoja ambaye kwamba yakhruju minan nari, atatoka toka motoni, kesha adhibiwa sana, kesha pigwa kikweli kweli, anatoka motoni. Mtume anasema habwa habwa, maana yake anasota, atakutembea hawezi. Umeelewana? Subhanallah. Anatoka motoni mtu habwa, aliyata miguu haishiki na mtetemeka, haikamati kabisa, hawezi kusimama wala kufanya namna nyingine. Anatoka kule mtu ana crawl, anatoka motoni. Adhana Allahu min dhalika. Ndio maana Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Yubdi'u maana yake nini? Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ndio alianzisha, aliyemwanzisha mwanadamu, kwa hivyo anamjua chanzo chake. Wa yu'id, na anajua kumrudisha. Kwa hivyo anamuadhibisha mwanadamu mpaka pasenti labda 99, lakini hatoki roho kule, hakuna kufa tena kule. Sio kama polisi ya kidunia, kapelekwa mtu polisi, unapewa taarifa kwamba yule ndio kufika kule ilikuwa nini, kafa bwana, bahati mbaya bwana, kafa katika mikono ya polisi au katika mikono ya dola, bahati mbaya wananchi wenye hasira kali wamempiga, kafa bahati mbaya. Kwa sababu hakuna anayejua the extent, kile kipimo cha kumwadhibisha mtu mpaka akafika pahala akaumia lakini asife, hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafur al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid, hufanya atakavyo. Elewana? Unaweza mtu akampiga mtu Hakukusudia kumua, lakini kwa sababu hajui ile ukubwa wa kupokea aliyokuwa na mtu yule akammaliza. Kama Nabii Musa, si alimkuta mtu mmoja, fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min aduwi wa hadha min shi'ati wa hadha min aduwi, kundi lake katika watu wake, mmoja katika maadui. Fawakazahu Musa faqada alayhi, akampiga. Na inaonekana Nabii Musa alikuwa ni mtu vizuri sana, kamtwanga bonge la ngumi, bonge la kofi limejaa hapa mpaka yule mtu kafinuka. Faqada alayhi, kamaliza. Sasa ingekuwa anajua kwamba huyu nimpige kiasi fulani ili nisimmalize, angefanya vile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua sifa hiyo. Rajulun yakhruj minan nari habwa fayaqulu Allahu azza wa jalla lah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia mtu yule, idhhab fadkhuli aljanna. Haya sasa bwana, nenda toka ukaingie peponi. Fayatiha, yule bwana atatoka kule, anatambaa, anakroa, atatoka. Fayukhayyalu ilayhi annaha malaa, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho kabisa, na vile namna alivyoadhibiwa, fayukhayyalu, itaonekana kwake yeye kama ile pepo imeshajaa, full house. Tumeelewana? Fayukhayyalu, itafanywa kwake yeye aone kwamba pepo imejaa, hakuna pa kutia mguu. Anafika kule anaona pepo imejaa. Fayarji'u, atarudi kwa Mwenyezi Mungu. Fayaqulu, atasema ya Rabbi wajadtuha malaa, Mwenyezi Mungu, mimi nimeikuta pepo imejaa, nimekuta pepo imejaa, bahati yangu mbaya, bahati yangu mimi mbaya. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lah, Mwenyezi Mungu mtukufu atamwambia idhhab fadkhulil janna, bwana we nenda ukaingie peponi. Anaambiwa mara ngapi? Mara ya pili, nenda ukaingie peponi. Fayatiha, ataikuja pepo. Fayukhayyal ilaiha annaha malaa, maneno yale yale, atafanyishwa ile pepo aione kuwa imejaa. Atarudi tena, ya Rabbi wajadtuha mala, Mwenyezi Mungu nimeikuta imejaa. Mwenyezi Mungu atamwambia tena idhhab fadkhulil janna, nenda ukaingie peponi kwa mara tatu. Fa inna laka mithla dunya, wewe bwana pepo yako ni mfano wa dunia nzima. Leo tunahangaika duniani, mtu hapa anahangaika anatafuta angalau apate kibanda huko, kibanda nje ya mji huko, angalau akapate kibanda aite nyumba yangu, anashindwa kumiliki. Anakwenda kujenga mtu huko mbali kabisa kule, kutembea kufika tu unapata mpanda mabasi mawili na unafika kule saa 4 usiku ndio nyumbani kwake kajenga, lakini karidhika kwa sababu ni nyumba yake. Sasa Mwenyezi Mungu anakuambia mimi nakupa mfano wa dunia, ndio pepo yako hiyo. Fa inna laka mithla dunya wa asharata amthaliha, na mfano mara 10 wa dunia. Ndio maana tukasema katika wiki iliyopita ya kwamba kule peponi kuna mambo ambayo kwamba jicho halikupata kuona wala masikio kusikia wala akili kufikiria. Nani anafikiria kwamba hata kuna mtu duniani ataweza kumiliki dunia? Watu wameua duniani vita vya nini, First World War, Second World War, vita vya Iraq, wanaua wapate kumiliki nini? Ardhi sehemu moja tu. Lakini watu wameshindwa kumiliki hata continent moja, wameshindwa kumiliki bara moja, wameshindwa kumiliki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambia mja wake wa mwisho kabisa, laka mithla dhalika ashara, unapata mfano wa dunia mara 10. Au inna laka mithla ashrati amthali dunya, fayaqulu ataskharuni ataskharu bi. Huyu bwana atamwambia Allah jalla waala, Mwenyezi Mungu unanitania. Kwa nini? Kwa sababu akili ya binadamu tunasema kila siku haiwezi kufikiria mambo ya peponi ikaelewa hata siku moja, hata siku moja. Atadhaku li, atadhaku bi wa anta almalik, nawe Mwenyezi Mungu ni mfalme. Faqal, qala, atasema falaqad, anasema hapa Ibn Mas'ud anasema basi nilimwona mtu wa Mwenyezi Mungu Dhahika, alikuwa akicheka. Badat nawajidhuhu, mpaka meno yake na yanaonekana, maana anacheka ile meno yanaonekana. Fakana yaqul, akawa anasema Mtume, dhalika adna ahli aljannati manzila, hiyo ndiyo cheo cha kidogo cha mtu wa peponi, ataingia mwisho. Ndio maana Mtume akihadithia hadithi alikuwa anacheka, na Ibn Mas'ud naye vile vile akachukua sunna hii, hadithi hii, akihadithia anafanya nini naye? Naye anacheka. Na sisi tunacheka. Maana haingii akilini wewe ukaambiwa utamiliki Dar es Salaam nzima yako. Mtu duniani anapewa ukubwa wa mji wa Dar es Salaam tu basi anafanya jeuri mpaka anafanya batar. Mji wangu huu mimi, jiji langu hili mimi, langu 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 langu. Anafanya batara mpaka unakaribia watu kutapika. Kwa sababu nini? Ati kwa sababu yeye mkubwa wa mji wa Dar es Salaam. Tumeelewana? Ndio maana Saidna Umar radhiallahu anhu walipoiteka Masri, alimchagua mmoja katika watu wake, akamwambia wewe nitakutawalisha Misri kule, kwa sababu mimi hata sioni haja ya kwenda kutawala kule. Huyo Firauni yeye ndio kaona ishu Misri, akasema wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hii Misri ndio ishu kubwa, hamuone kama mie Mungu mpaka maji yanapita katika River Nile, inapita katika jumba langu, kasri langu. Sasa mimi nasema hivi, nampeleka mmoja katika watu wangu akamtuma mtuma akatawale tu, kuonesha kwamba dunia si chochote wala si lolote. Tayeb, twende katika hadithi ya pili kabla hatukwenda katika suala ambalo limeulizwa. Wa an Abi Musa Allahu anhu qala anna sallam qala, anasema Abu Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amradhi, mtu amesema inna lilmu'mini fil janna la khayma, hakika muislam peponi atakuwa na khema. Si tumezoea kuitwa Kiswahili ni khema, sijui Waswahili watu wengine wanahitaji tent. Tent. Khema hilo min lu'lu'a, litakuwa la lulu, wahidatin mujawwafa, ndani lina nafasi kubwa sana. Ilo hema, ukisikia hema hilo kwa mfano wa duniani ni kama mall, ndio hema la peponi hilo. Kwa hapa kwetu sisi ni kama mall, manake ndio mujawwafa, ni tembo kubwa sana. Tuluha fi samai 60 mila, urefu wake kwenda juu ni maili 60. Hilo hema hiyo sio nyumba ya mtu kwamba hii ndio nyumba yako peponi. Hilo ni hema tu kwamba atakwenda pale apumzike, afanye hivi fanya hivi, alafu anarudi katika ile kasiri lake, nyumba lake. Ndio maana tukasema kwamba fiha ma la ainun ra'at, kwa maana kama hiyo. Lilmu'min fiha ahluna, huko sasa Muislamu sasa atakuwa na watu wake mwenyewe. Yatufu alaihim almu'min, atakuwa anazunguka Muislamu katika hilo hema lake, anakwenda huko na kwenda huko, manake anafanya matanuzi, anastarehe katika hema lake, anapita watu wake humo. Fala yara ba'dhum ba'dha, wale watu basi kwa vile ambapo lile hema kubwa mno hawaonani wale watu, sio kile kihema mnachokwenda kupiga katika scout, kugeuka huwezi. Anafundishwa scouting, basi unapiga kihema kimoja hivi hapa na hapa, alafu mtu anaingia ndani, hata akitaka kugeuka na mmoja sogea hivi. Sio hema hilo shekhe. Watu wengi na hawaonani kabisa katika ile hema. Inshallah tusimame katika hadithi hizi mbili, twende katika suala ambalo tumesema tutalizungumza kwa sababu ni swala muhimu muhimu, na hili tutalikuja kulitoa katika khutabu inshallah za siku za baadaye. Ndugu zangu, Uislamu ni dini iliyokamilika. Ni dini ambayo ina namna ya kuingia na namna ya kutoka. Ni dini ambayo ina kawaida zake, ina sheria zake na ina kila kitu chake. Ni dini ambayo ina sheria kiasi kwamba mtu anapoingia katika Uislamu anaambiwa afanye nini? Atoe shahada. Watu wengine hawajui nini maana shahada. Shahada inahusiana na moyo na sio mdomo.
Kule kutamka ni kwa sababu wenzio tu wakujue. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana mola ila nani? Ila Allah. Na sisi tunajua kwamba kushuhudia maana yake nini? Ni kuona. Yani mathalan kuna kesi imetokea nje hapo, basi watafutwa mashahidi, hawezi kuchukuliwa mtu ambaye fulani, achukuliwi huyu kwa sababu hakuona. Kwa sababu hakuona. Shahid ni mtu ambaye kwamba ameona jambo lile. Sasa unaposema kwamba ninashuhudia kwamba hapana mola ila Allah, ina maana Mwenyezi Mungu wewe unamuona? Tumeelewana eh? Wewe Mwenyezi Mungu humuoni, lakini unamuona kwa macho ya moyoni ambayo ndio macho ya hakika, sio macho haya. Macho yanaona hakika ni macho ya nini? Ya moyoni, sio macho haya. Kwa mfano, inapopita ndege angani, ile ndege ukiitizama unaiona ndogo kama kibiriti. Macho yako ya kawaida yanakwambia ile ndege ni ndogo. Hata mtoto anaweza kumwambia babake, baba, na mimi nataka kama ile ninunulie. Na wewe kwa sababu mtoto wako utamwambia nitakununulia mwanangu, kwa sababu yeye anadhani kwamba kile ni kitu kidogo anashika mkononi kama unavyoona kule juu. Lakini wewe baba, kwa sababu unajua hakika ya mambo, unajua kwamba ile sio ndogo, lile ni bonge la dude, ndani yake mna watu 360, pengine mna magari, pengine mna kitu kadha kadha, ni bonge la dude. Lakini yale ni macho ya wapi? Ya moyoni, unaona vile. Ama macho haya unaona kwamba ile kidude kidogo, mpaka mtoto ndo kwa sababu hafahamu akasema nunulie ile. Kwa hiyo unaposema ninashuhudia, tunasema ni kushuhudia kwa nani? Kwa moyoni na kutamka kwa ulimi. Tumeelewana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kiungo chako kinamshuhudia Mwenyezi Mungu. Ndio maana ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Sasa ikiwa Uislamu una mambo ya kuweza mtu kuingia, kadhalika una mambo ya kuweza mtu kutoka au kutolewa. Hata kama mtu huyu atadai kwamba mimi bado ni Muislamu, lakini mambo yale akiyafanya anakuwa katoka katika Uislamu. Tumeelewana eh? Tutataja mambo haya 10. Mambo mangapi? 10 ambayo ndio makubwa. Yanaitwa nawaqidhul Islam, mambo yenye kutengua Uislamu wa mtu. Yanatengua Uislamu wa mtu kama yule, ikiwa anajua, ikiwa hajui. Madhali anafanya. Tayeb, twende la kwanza. Ashirku fi ibadati llah. Kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada zake. Hili ni jambo liko wazi kabisa. Hili ni jambo, inna Allaha yaghfiru an yushraka bi, la yaghfiru, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa. Tumeelewana? Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu husamehe mengine yasiyokuwa hayo kwa yule anayemtaka. Lakini mtu kama atakufa hali ya kuwa yumo katika shirki, Mwenyezi Mungu hamsamehe. Anaweza mtu kusamehewa ikiwa alifanya shirki baadaye akatubu akaacha mambo kama yale. Tumeelewana eh? Ikiwa mtu alimshiriki Mwenyezi Mungu baadaye akazinduka akaacha. Ushahidi gani? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu, au laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Wamekufuru wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Nabii Isa. Wamekufuru, na kukufuru ndio kutoka nje ya Uislamu. Wale wamekufuru waliosema kwamba Nabii Isa ndio Mwenyezi Mungu wamekufuru. Tumeelewana? Nabii Isa mwenyewe Qur'an nasema, waqala almasih ya bani Israil u'budu Allaha rabbi wa rabbikum wa rabbakum innahu man yushrik billah. Nabii Isa na aliwaambia watu wake, hakika mwenye kumshirika Mwenyezi Mungu faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Na hakuna Muislamu ambaye kaharamishiwa pepo. Mtu akiharamishiwa pepo manake nini? Katoka katika nini? Uislamu. Tumeelewana eh? Mtume akasema Man kana akhiru kalami fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sababu ni Muislamu. Lakini mtu mpaka akaabudu asiyekuwa Mungu kwa kuitakidi hasa, huyu si Muislamu. Mwenyezi Mungu asema wa ma'wahu nar, na marudio yake ni motoni. Wa ma lidhalimin min ansar, na kwa hakika madhalimu hawana mtu wa kunusuru. Madhalimu, dhalimu wa kwanza kabisa ni yule ambaye kwamba anachukua haki ya Mwenyezi Mungu kuabudiwa, anakwenda kuabudu sanamu. Juzi nilikuwa katika gari na mtu mmoja Mkristo, nikamuuliza, nazungumza tu, we ulipata kuona picha ya Nabii Isa, ya Yesu? Akasema ndiyo. Nikamwambia kwa hivyo akitoka utamjua? Akasema ehe. Nikamwambia basi huna ulilolijua. Kwa nini Sheikh? Ngambia kwa sababu ile picha ambayo inakuwa portrayed kwa Nabii Isa, ile picha inaonyeshwa Nabii Isa, yule ni mzungu. Ukitazama ile picha ni nani? Ni mzungu, tena mzungu wenyewe mzungu wa Italy, Mrome. Lakini Nabii Isa alikuwa Myahudi, na Wayahudi wako kama Waarabu, si kama wazungu. Ile picha ukionyeshwa utasema huyu mzungu Mr. John atakuwa huyu, utasema ndio. Yule bwana ikawa nduka sasa, lakini kweli nikamwambia basi kasome dini yako, usikubali kuambiwa tu. Vitu vingine havitaji hata vitabu, inataka mtu kufikiria tu. Kamwambia kabisa wazi kabisa, yule unamuonaje wewe? Si unaona Mayahudi wamekaa na Wapalestina, akitokea huwezi kumjua kwamba huyu ni Mfalestini au ni Myahudi, huwezi kumjua. Sababu watu they are look like ni kama Waarabu, lakini kama wazungu hapana, mbingu na ardhi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni shirki, na shirki iko wazi. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Luqman kwa la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Shirka, ushirikina ndio dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Na hii inakuja katika sura nyingi. Anaweza mtu kwenda katika mti mkubwa akenda akapiga goti akasema, wazee wetu tumekuja hapa sisi ndio mnatutazama nyinyi, ndio mmetulea nyinyi, tumekuja hapa tunataka jambo letu litimie hili. Alafu anaingia msikitini anasema nini? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muongo.
Ile mila na desturi
Sisi ni Waswahili, tuambizane ile hali halisi, hata kama inauma, lakini ukweli ni huo. Ukweli ni huo. Kaangalieni mibuyu.
mila za babu zetu.
Kaangalieni mibuyu, mtakuta kule kuna manguo mekundu, kuna nguo nyingine nyeusi, kuna vitu vimetundikwa, kila kitu. Kila aliyekwenda pale anaitakidi pale kenda kutaka jambo, kuomba,
Astaghfirullah,
na kwamba jambo lile atalipata. Kisha kufuru huyu,
astaghfirullah,
ikiwa atakufa bila kutubia, motoni.
la ilaha illallah.
Jamani, tuko hadhir.
Hadhir
Hii katika sura nyingi imo katika, hata ukiitakidi kwamba kuna kitu mimi kinanilinda mbali ya Mwenyezi Mungu, tayari huo ni ushirikina.
astaghfirullah.
Huo ni nini? Ni ushirikina. Tumeelewana eh? Vitu hivi kama mtu ana kisu, ana bastola katia, anajilinda, yule ni wasila, ni njia ya kupitia, lakini mwenye kulinda ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ile ni wasila tu. Una nyumba yako umeweka mbwa analinda, wakaja wezi wanataka kuvunja, mbwa akapambana nao akakimbia. Usije unatakiwa usiseme kama si mbwa wezi wangeingia. Sema hivi, qul laula Allah sakhara alkalb la dakhala al-lis wala taqul laula al-lis laula alkalb la dakhala al-lis. Hapana, usiseme kama si mbwa mimi jana ningevamiwa. Hapana, sema kama si Mwenyezi Mungu kuwapa mbwa nguvu, jana ningevamiwa. Alafu kuna lugha moja nzuri sana tunatumia lakini hatuelewi. Mtu anasema hivi, jana bwana nilipanda boda boda, basi wallahi kama Mungu tu nimeona nimeruka pembeni. Ilikuwa pale ndo tunamalizwa kabisa, gari inakuja hivi wangu wangu, lakini kama Mungu tu. Sasa unajiuliza, sasa yule alikuwa bibi yako alikuokoa?
Sisi tunasema hivi na kama Mungu na tumeokoka tu bwana. Sasa hii ni lugha tunatumia, hakusudii hivi vile vile, anajua kabisa kama Mwenyezi Mungu alimuokoa, lakini lugha inakuwa sio, lugha inakuwa sio. Jambo la kwanza ni ushirikina. Jambo la pili, man jaala bainahu wa baina Allahi wasait, ni mtu kuweka baina yake na Mungu kitu katikati, kitu katikati, kwa sababu wale waliokufuru walivyoambiwa nyinyi mnaabudu masanamu kwa nini? Wakasema kwamba si hatuabudu haya, lakini haya ndio yanatupelekea kwa Mungu, mambo ya ibada zetu tunapitia kwa Mungu, tunapitia haya kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Wakasema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Tumeelewana eh? Yani kama vile mtu anataka kwenda kumuona waziri, inabidi kwanza amhonge sekretari ili ende kwa waziri. Mwenyezi Mungu hakusema hivyo. Nimesema nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waje wakikuuliza waambie mimi nipo karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu dua ya mtu anaponiomba. Lakini hili haliondoi mtu kutafuta wasila. Kutafuta wasila nini? Manake ni kama vile umesali, baada ya sala ukakaa pembeni ukaomba dua. Ungeweza kuomba hata kabla sala, lakini ni sunna baada ya sala kufanya nini? Kuomba dua, na kila baada ya ibada kubwa, kwa sababu umemwabudu Mwenyezi Mungu. Ya Allah, nimejitahidi uwezo wangu kwa ibada yangu hii, naomba unisamehe kadha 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 kadha. Tumeelewana? Usije uka confuse. Hata mtu anapotoka hapa akaenda Maka, unamwambia tuombee dua na sisi tusahau. Baina mtu na Mwenyezi Mungu asiweke kitu, hakuweka kitu yule, kwa sababu yule anakwenda katika pahala patukufu. Hata Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Umar wakati anakwenda Umra, usitusahau.
Sahihi. Naam.
Umeelewana? Ehe. Na hata watu walikuja kwa Mtume mara kadha na kuambia tuombe dua. Hata Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume mwenyewe, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim, chukua zaka toka kwao na uombe dua.
Naam, sahihi.
Nanielewa? Ehe. Kwa hivyo hii sio kama ile unaweka masanamu sema kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala tad'u min dunillahi, usiombe bali ya Mwenyezi Mungu ma la, kile ambacho kwamba hakikuwezi kukudhuru wala kukunufaisha. Kwa hivyo wale ambao wanaabudu masanamu kwa kudhania kwamba hawa hivi ndo vinatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu, tayari katika Uislamu wametoka. Anaqdhu thalith, jambo la tatu, man lam yukaffir, ni anatoka katika Uislamu tu ambaye kwamba hamshirikishi mshirikina. Man lam yukaffir almushrikina au shakka fi kufrihim, yani yeye anaona kwamba wale washirikina wako sawa, wako sawa wale, huyo ndo kashika njia iliyokuwa sawa. Nini kinyume chake? Ni kwamba mwenye kuwaengaenga na kuona kwamba lakini jamaa nao wanajitahidi hawa, hao nao wanajitahidi, unajua hawa wanaabudu sana, wakati mwingine hawa wanalia vizuri sana. Unatoka katika Uislamu. Tumeelewana? Hilo ni jambo la tatu. An-naqidhu rabi, ya nne, man i'taqada anna ghayra hadi sallam akmalu min hadihi, ni mtu kuitakidi kwamba uongofu, kwamba kuna uongofu mwingine, kuna namna nyingine ambayo ni nzuri zaidi ya kuabudu kuliko ile ambayo kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Au na imani kwamba kuna njia nyingine ya kuabudu Mwenyezi Mungu vizuri sana kuliko vile Mtume alivyofundisha, au kuamini kwamba kuna hukumu ambazo zinzuri zaidi kuliko hukumu za nini, za Mwenyezi Mungu. Kuona kwamba lakini jamani, kweli hivyo mtu jamani aje aibe viatu watu katika sheria ya Kiislamu ndo akatwe mkono? Hapa hamjatizama haki za Kiislamu kweli, lakini fikirieni vizuri, kisha kufuru. Mwenyezi Mungu anasema nini?
As-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma, aliyeiba mwizi mwanamke na mwanamme, wakikamata wafanye nini? Wakatwe mikono. Sasa wewe ukija na mpango wako kwamba unajua lakini haki za binadamu, lakini jamani mashehe angalieni na nyie, wewe ushakufuru. Wewe ushafanya ushakufuru. Tumeelewana? Mashehe angalieni vizuri, maana mambo mengine msio mnachukua chukua hivi hivi tu, angalieni vizuri. Hakuna kitu kama hicho. Akaona kwamba mpango wa kukatwa na mkono kwa sasa, akasema kwamba sheria hizi nyingine zimepita na wakati, hizi sheria hizi zimepita na wakati, mfunge mtu miaka mitatu minne hivi, akitoka kule atakuwa katubu. Afadhali hizi mambo yamekuwa modernized. Kisha kufuru, kisha kufuru kabisa. Allah anasema nini? Fala wa rabbika, na apa kwa Mwenyezi Mungu wako, la yu'minuna, hawatakuwa waumini wa kweli, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe Muhammad uwe ndio hakimu, maanake sheria zako zisimame baina yao. Wala yajidu fi anfusihim haraja, wala mtu asione kinyaa katika moyo kwamba bwana wewe ndio tumezaliwa Waislamu tu, lakini mambo mengine haya unaona mtihani kusema kweli. Tumezaliwa Waislamu lakini mambo mengine haya mtihani kusema kweli. Basi mtu huyu anakuwa kakufuru. Wala yajiduna fi sudurihim fi anfusihim harajan, mtu asione kinyaa kwa ajili ya sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ukionea kinyaa kwamba najua lakini jamani angalieni, sio mnasema tu mambo mengine. Unajua sheria nyingine hizi miaka mingi imepita, taka kuangaliwa, basi mtu kama huyu kesha kufuru. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu ndio aliyoumba zama, akawaumba na wanadamu, akateremsha sheria za kufaa tangu mwanzo wa Uislamu mpaka mwisho. Tangu Mtume sallam amekuja duniani mpaka dunia itakwisha, sheria ni ile ile, haibadiliki. Lakini unajua siku hizi kuna watu, mtu akizaliwa anajiona kama ana hormones za kike hivi. Sasa tufanya nini jamani? Si kosa lake. Mashaka, angalieni vizuri, si kosa lake mtu kama huyu. Yaani yeye anajiona yupo yupo tu hivi kalegea legea, maana kakosa nini lakini? Ibo.
Allah Akbar.
Na nasema tena, twendeni katika hali halisi, tusidanganyane. Haya maneno yanazungumzwa, tunapata masuala mengi kama haya kwamba lakini kijana akakosa nini Sharifu? Yeye kazaliwa anajionaona tu kama anapenda kukaa na dada zake hivi, hormones. Mwisho na conclusion ya kwamba huyu ana hormones za kike, kwa hiyo mwachieni tu, mwachieni. Hakuna kuachiwa.
Naam, kweli.
Tumeelewana? Ana hormones awe na zozote atakuwa nazo, madhali yeye ni mwanamume na yuko vizuri, akitikiswa natikisika, ikitiwa chaji simu inawaka, apewe mke. Hakuna kuolewa yeye, hakuna kitu kama hicho. Kuna maana yake huyu yeye hormones, hakuna hormones wala nini. Ukitia shaka ukaanza kuleta mjadala, ushakufuru. Tumeelewana? Ehe. Na swala hili naomba wale watu wanasikiliza, wanafuatilia, wengi wako nchi za nje, ndugu zetu waliokuwa Uingereza na Scotland wanafuatilia sasa hizi, tumelijibu leo swala hili. Maana mara nyingi unauliza, lakini kuna watu wana hormones hivi, mtu anajikuta tu, anajikuta tu.
Anajikuta
Hakuna kujikuta.
nini?
Sasa aje mtu nyumbani kwako ajikuta anavunja tu, ajikuta anachukua mali zako, ajikuta anaondoka na mali zako, utamwacha? Hakuna kujikuta. Tumeelewana? Atoke mtu nyumbani kwako, nyumbani kwake mtu uchi kama alivyo, najikuta mimi natoka toka uchi tu. Ebo. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ni ya nne. Ya tano, an-nakhidh al-khamis, man abghadha shay'an mimma jaa bi sallam, na yule mtu ambaye kwamba anachukia katika mambo ambayo Mtume Mwenyezi Mungu amekuja nayo. Wa hadha biittifaqi ulama, yani kuna mambo katika Uislamu yeye kwake anaona dhiki. Unajua mimi haya mambo ya kuamka amka alfajiri, wallahi mimi hata hajakaa sioni kama sawa.
Unachoka, unalala taabani, alafu tena alfajiri usiku usiku uamke msikitini. Mimi nitaswali hizi magharibi, isha, lakini alfajiri basi. Ukichukia hivi tayari uchukia sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Lile lolote ambalo mtume Mwenyezi Mungu amekuja nalo ukiliona kinyaa tayari umeshakufuru. Na wako ndugu zetu wengi wanaona kinyaa mambo ya Kiislamu, wengi, na hasa hasa wanaojifanya kwamba wao wameendelea. Halafu baadaye sayansi inakuja kuprove kwamba vile ambavyo ilisemwa ndio sawa. Yako mengi, tumesahau kuchukua mfano wake mojawapo tukaelezana. Tumeelewana? Na hii ni sifa ya wanafiki. Wanachukia ambao mambo ya Mwenyezi Mungu. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, waongo. Tumeelewana? Allah akasema tena, wa idha ja'ukum qalu amanna, wakikujieni wanasema tumeamini pamoja nanyi, lakini waqad dakhalu bil kufri, wameshingia katika ukafiri, wa hum kad kharaju bihi, wakatoka, wallahu a'lam makanu yaktumuna. Hilo la ngapi tumesema? La tano. La tano. La tano. La sita, anaqidh sadis, man istahza bi shay'in min dini Rasul sallam au min dinillah, ni mtu kufanyia maskhara na kufanyia joking jambo la Mwenyezi Mungu. Na hili ndugu zangu ni muhimu sana, kwa sababu wapo watu katika zama za sasa wanafanya maskhara na mtu kama anaswali hivi, alafu anakuja mtu anamgonga hivi, alafu anageuka yule, alafu anakimbia mbio, inakuwa kile ni kama kichekesho kinarushwa katika TikTok na katika clips. Yale ni makosa makubwa sana. Au mwingine anafanya maskhara na mambo ya Sheikh, utasema Qur'an, na mtasema Qur'an, anaanza bismillah kama ile tajwidi, bismillahir rahmanir rahim, alafu anaivuta ile alif, alif b t. Watu wanajua huyu anasoma alif lam mim, lakini kwa kutaka kutumia Qur'ani na dini Mwenyezi Mungu kuwachekesha watu, anafanya mambo ya kuchekesha alif b t. Mnawazimu, anakufuru mtu. Mtu anakufuru. Na haya yako mengi sana, yako mengi sana kuitumia dini kama ni njia ya kichekesho, mengi sana. Mwingine hujifanya kama ustazi, alafu anakata ile ili apate watu wacheke. Inarekodiwa klipu kama mtu mmoja kavaa kofia hivi na kanzu kama ustazi fulani hivi, alafu anapita mwanamke, ustazi anakaa hivi anamwangalia mpaka mwisho, alafu anaomba ustazi unachelewa astaghfirullah, alafu tena anarudi. Kile klipu ikirushwa watu wanapata kucheka. Mtu kama huyu kakufuru. Mwenyezi Mungu anasema nini? Qul, Muhammad waambie, abillahi wa ayatihi, hivi nyinyi kwa Mwenyezi Mungu na dalili zake, kuntum tastahzi'un, ndio mnafanya maskhara. Hamkuona jambo la kufanya maskhara mpaka isipokuwa ni nini? Tumeelewana? Na haya mara nyingi wanafanya wasanii. Mara nyingi nani? Wanajisahau ndugu zetu wasanii wanafanya mambo kama haya. Lakini alhamdulillah mara nyingi tunawarudi. Tunaambia kafanya mambo huku, usije ukagusa kabisa kabisa huku, huku ni mamnua. Ishieni huko huko, sio huku. Siku ya kiyama wataulizwa, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziuna la ta'tadhiru qad kafartum, msitoe udhuru nyinyi mmekufuru. Anafanya maskhara kwa Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kakufuru. Tumeelewana? Na hii ni tabia ya watu wabaya. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhaku, hakika watu waovu Wasanii na watu wa michezo na maigizo. Mara nyingi watu kama hawa hutafuta namna ya
Naam.
innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakuna, wacheka wale watu wa Mwenyezi Mungu. Anaingia kundi hili anakufuru. Tumeelewana? Anakufuru. Wa idha marru bihim yataghamazuna, na wakipita mbele zao wanakonyeza kwamba eti naye ustazi huyo, naye shekhe anajifanya.
La haula.
Tumeelewana? Mwenyezi Mungu asema tena, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, wale ambao kwamba wanafanya masa na kuwajejea wale watiifu katika waumini, fi sadaqati, katika kutoa sadaka. Ili yalitokea haya wakati wa masahaba kwamba baadhi ya watu waliwacheka waumini ambao kwamba hawakuwa na kitu cha kutoa kingo, wakatoa kidogo, kwa hivyo wakawa wanafanya maskhara na kuwacheka na kuona kama wao ni kichekesho. Mwenyezi Mungu akawarudi. Tumeelewana? Kwa hiyo wakome watu kufanya maskhara katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Allah akasema tena, waqad nazzala alaykum, na hakika tumeteremsha juu yenu, fil kitabi, ndani ya Qur'ani, an ya kwamba idha sami'tum, mkisikia ayati llahi, mkisikia pahala kuna watu wanasema aya za Mwenyezi Mungu, yukfaru biha, wanazikufuru, wayustahzau biha, wanafanya maskara, fala taqudu mahum, wewe kama elimu yako ndogo usikae nao. Na hili lipo sana, wanakukaa watu ambao kidogo wamesoma, halafu wanasema kwamba mnajua nyie, huyu mtume wenu Muhammad alikuwa ni mtu mwenye kupenda wanawake, na ndio maana akawa kila mara anaoa anaoa, akawa wake chungu zima. Maneno kama hayo wanasema.
Naam.
Ikiwa Muislamu huna ilmu ya kuwarudi, unatakiwa uondoke pale, usikae na watu siku moja.
Naam. Tayib.
Tumeelewana? Wanasema ni kwamba alikuwa anapenda wanawake, alikuwa amemoa Bibi Aisha hali ya kuwa mwanamke mdogo, amevunja nini sheria za kibinadamu. Haya maneno wanasema sana. Kama huna namna ya kuwarudi usikae nao. Tafuta mtu mwenye kuelewa, mpe hoja, atakwambia hoja moja baada ya moja. Mimi yalitokezea haya, tukajibu hoja hizi, tukataja wake za mtume mmoja baada ya mmoja, na tukatoa dalili za kuolewa kila mmoja. Hakuna hata mwanamke mmoja aliolewa mtume Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mapenzi yake, hakuna, bali ya Khadija. Narudia tena, mtume Mwenyezi Mungu hakuwa akioa kwa sababu kampenda kama mimi na wewe, alikuwa akioa kwa sababu ya kutimiza sheria ya Mwenyezi Mungu, wake zake wote.
Tayib.
Na labda iko siku tutakuja kutoa moja, tueleze moja baada ya moja. Mke fulani alimoa kwa sababu kadha, mke fulani sababu kadha, kila mke isipokuwa Khadija wa kwanza. Na huyo Khadija kama angelikuwa mtume amemoa kwa sababu ya mapenzi, basi hakuna hata siku moja kijana ambaye anapenda ngono anakwenda kuoa mtu mzima. Hakuna kijana kama huyo. Mtume alikuwa na miaka 25, Khadija mingapi? 40. Nakumbuka kwamba kwa miaka 40 kwa mwanamke tayari mtu kesha sio kwa mtu mzima. Ingekuwa mtume Mwenyezi Mungu anapenda wanawake, asingelimuoa yule, angetafuta mtoto mwenziwe. Tumeelewana? Angetafuta mdogo mwenziwe. Kama yeye mtume Mwenyezi Mungu ilivyothibiti akiwaambia masahaba chungu zima, unataka kuoa, tafuta mtu ambaye hajaolewa, tafuta, anawaambia hivi. Kaifa yeye mwenyewe ndiye akawa mtu mzima? Hakuwa katanguliza matamanio. Mtume hakuwa sex mania kama wanasema kizungu wanaposema. Alikuwa ni sex mania, mtu ambaye kwamba kila akitizama hivi anaona wanawake, ngono ngono. Hakuwa mtume akiwa sex drived, akiendeshwa na ngono. Mtume hakuwa hivyo. Narudia tena hili swala nililijibu nikaeleza mke mmoja baada ya mmoja mtume na sababu za kuolewa kwake. Ikibidi tunaweza kurudia siku moja ili watu wajue kama mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa mpenda ngono kama ambao wanadhania watu. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo la sita ni hilo. An-naqid as-sabi'u, jambo la saba, tumalize haraka haraka, muda umekwisha. As-sihru, uchawi.
La ilaha illallah. Hapo sasa. Hapo.
Wa minhu as-sarfu wal-'atfu, uchawi wa Yule mwanamke mimi namtaka na kankataa, atanitambua.
La.
Atanitambua. Anakwenda kumnyunyizia. Siku ya pili mwanamke mmoja anamtafuta. Sikuoni siku hizo kwa wapi? Kwani imekuwaje? Yapo haya, tusikatae. Yapo haya. Mwenyezi Mungu anasema nini? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Lakini hakika ni kwamba wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru, wamekufuru shetani vipi? Yuallimuna an-nasa as-sihra wama anzala ala al-malik Babil Haruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun. Lakini walichofanya wanadamu ni kwamba wayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakaacha yote mambo ya dawa ya mambo ya kheri, watu walikujifundisha mambo ya mapenzi tu. Wewe unamtaka lete kiasi kadha, utampata tu,
Yapo.
nitafutie nywele yake, tafanya mpango, nitafutie nywele zake tu, sana sote, wewe fanya hivyo tu. Anakwenda kuwa pesa dada wa kazi 10,000, 15, 20, dada wa kazi anachukua nywele anampelekea jamaa. Siku ya pili jamaa kabeba mzigo ule.
Yapo.
Usiwe na shaka, wewe niletee mchanga wa mguu wake, kanyaga pale, nenda kanichotee mchanga wake. Sheikh Yusuf, haya mambo yapo. Kinapigwa kisomo, kinawashwa kibatari, kile kibatari kila kikiwaka, mtoto watu mwanamke huko anaungua ugua tu, anamkumbuka tu, Muhammad jamani, Muhammad ana nini? Muhammad huyu vipi eh? Lakini Muhammad mzuri. Muhammad lakini hesa mmemkatalia bure mimi. Muhammad anachoma, akili yake inaunguza. Tumeelewana? Tahamaki mwenyewe nakuja.
Allah, astaghfirullah.
Haramu, haramu, haramu. Tumeelewana? Kwa hiyo anayefanya mambo kama haya kwa hakika anapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba walaqad alimu, na wale wanaofanya mambo ya uganga na mambo kama haya ya sihiri, walaqad alimu, wanajua la manishtarahu, anaofuata mambo kama haya kajua ma lahu fil akhirati min khalaqa, anakuwa hana sehemu tena kwa Mwenyezi Mungu. Na wengine wanasema Mwenyezi Mungu nakuomba nipe hapa duniani ukanyime kesho akhera, I don't care,
La
nipe duniani nikitakacho.
La ilaha illallah.
Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, wanajua vizuri sana kabla ya kufuru zao.
La ilaha illallah.
Wala bisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Tumalize jambo la nane. Na hili linaudhi, hili linasumbua watu hili. Unamkuta mtu kaoa mke, kakaa naye, kampenda mke yule, wampendana, wanapenda watoto mmoja wawili, mara mwanamke watu kabadilika, haelewi, hasikii kitu,
Naondoka hiyo.
nataka talaka yangu wewe. Anahangaika mwanamke mpaka unajiuliza kanini, kafanya kitu gani huyu? Kumbe watu washamnyunyizia. Hatari, hatari. Anaqidhu thamin, jambo la nane, mudhaharatul mushrikin, kuwa pamoja na washirikina, wa muanatuhum, na kuwakumbatia, kuwasaidia makafiri mashirikina, ala almuslimina, dhidi ya nani? Waislamu.
Wapo. Wapo.
Kuona kwamba lakini wale wa Palestina lakini nao wamezidi, kwa nini wanalipua nao wamezidi, lakini wana makosa nao, unajua. Sasa ulitaka kufanya nini nao kila siku wanauawa? Tumeelewana? Ana atakayemsaidia kafiri yoyote au mshirikina yoyote dhidi ya Muislamu kesha kufuru. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd, enyi waumini msiwachukue na kuwafanya manasara Mayahudi na Wakristo kwamba ni wapenzi wenu, wao ni wao kwa wao bana, kwa hakika.
Waman yatawallahum, na yote ambaye atawafanya wao ni wapenzi wao, ni marafiki zake, mabeti zake, lakini tuko pamoja kazini, lakini bosi wangu, au unajua mimi Waislamu na kama si hivi nao hivi, unajua na majungu mengi hao, wewe ujihalalishie tu. Lakini Allah anasema nini? Waman yatawalla hum minkum, na yule ambaye kwamba atakuwa pamoja nao miongoni mwenu, fa innahu minhum, huyo yuko pamoja nao kweli, fa innahu minhum. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin. Jambo la tisa, man i'taqada anna ba'd an-nas yasauhu al-khuruj an shari'ati an-nabi sallam, ni mtu kuwa na imani kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza kutoka nje ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Kama maneno ya zamani watu wakifanya maskhara kwamba lakini masheikh wana raba zao wao, msiwaone hivyo, wana raba zao.
Nakuta
Anaweza mtu akafanya alafu atafuta mwenye pembeni, nani kasema maneno kama?
matalaka tatu moja.
Tumeelewana? Masheikh wana raba zao, hakuna mwenye raba, hakuna mwenye nini? Mwenye raba. Sheria kwa vile vile, yani mtu kuitakidi kama vile Nabii Musa alivyokuwa na Al-Khidri. Al-Khidri akamwona kijana akaenda kufanya nini? Akambinya, akamuua. Ile ni sheria yake yeye Al-Khidri, lakini kwa Musa ilikuwa ni kosa. Kwa hivyo vile vile katika umma huu sheria ni ile ile moja tu. Sheria hii haimpi haki shekhe wala mwanafunzi, wala mwalimu wala mwanafunzi, wala imamu wala maamumu. Hakuna imamu alioruhusiwa kuzini lakini maamuma akataza. Hakuna, sheria ni ile ile. Ukiwa na itikadi hii umetoka katika nini? Katika Uislamu. Maana anaweza mtu akaona, unajua wewe Al-Khidr si alifanya mambo ya ajabu ajabu, kwa hivyo mtu anaweza. Hawezi. Mtume wa mwisho kesha kuja na kesha funga. Na Mwenyezi Mungu anasema nini? Waman yabtaghi ghaira al-islami din, na yule ambaye kwamba atafuata mwendo ambao sio wa Kiislamu, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Kala hasara. La mwisho kabisa la 10, al-irad an dinillah, ni mtu kupuuza dini ya Mwenyezi Mungu. Na huu ni msiba mkubwa. Kupuuza vipi? Kama hivi kuna pale kuna darsa, kuna ilmu, kuna mahadhara, wewe ukaona kwamba mimi hanihusu yale mambo kwangu si lazima. La yata'allamuhu wala yuallimu, yeye wala ya'malu bihi. Haya mambo ya Uislamu hajifundishi wala hana haja nayo, na hata akielezwa Uislamu uko kadha kadha kadha, yeye na anapuuzi tu. Ndio maana tumesema katika juma lililopita, waman azlamu mimman dhukira bi ayati llah, nani dhalimu zaidi kuliko kwamba kaoneshwa kakumbushwa, bwana wewe Mwenyezi Mungu anasema hivi hivi hivi, lakini yeye fa'arada anha, akapuuza. Huyu ni dhalimu zaidi, huyu ni dhalimu zaidi. Yeye hajishughulishi, hana hata jambo moja la dini. Na wapo wengi mpaka unajiuliza, jamani, huyu Muislamu si Muislamu huyu mtu? Ukisikia jina lake, Muislamu jamani, lakini kwa hakika hana hata shiar, hana hata dalili moja ya dini. Mji tunakwenda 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 tu. Huyu kwa hakika anajitoa katika Uislamu taratibu. Inshallah mambo ni haya ya 10 kama tulivyoeleza. Najua kutakuwa na maswala, lakini naomba yaje baada ya adhana inshallah. Subhanakallah bihamdika.